Jux hana kolabo nyingi sana, ila nikikumbuka Jux aliwahi kuzungumza akasema inawezekana ukawa huna international collabos nyingi sana kwa sababu kunakuwa hakuna chemistry baina yako wewe na yule unayefanya naye collabo.
Yeah. Mm.
Kwa maana ya collabo inatakiwa ikubebe wewe na imbebe yule unayefanya naye, ubebe mashabiki zake, lakini wewe pia, yeye pia bebe mashabiki zako.
Yeah. Mm.
Sasa hivi tumeanza kuziona hizo, tumeanza kuziona collabo kibao, tumeona ya Jux Dia I mean, ya Big Fizzo kutoka Burundi.
Mm.
Actually pia tumeona nyingine kutoka Zambia, I mean, just kama sijakosea, tumeona nyingine pia.
Yeah.
Sasa hivi limekuwaje hili swala? Tumeshaliweka sawa kwa maana ya kwamba tayari chemistry na bond zimekuwepo kwa ajili ya kutengeneza collaboration.
Unajua zipo collab nyingi zinakuja. Albamu yangu inatoka soon. Ilitakiwa itoke huu mwaka ila kuna vitu itakuwa na collabos nyingi sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, nyingi sana international collabos. Hata mwanzo zilikupo zipo, lakini naangalia chemistry, unajua collab inabidi wote muwe na energy sawa. Kwako wewe upush, mimi ni push kwetu pia, ili mambo yawe yanaenda.
True that. Oh yeah.
So zinakuja nyingi, nadhani kila mtu anaofanya naye kazi ujue chemistry yetu ni nzuri zaidi.
Okay.
Alafu naamini kwenye mziki, siamini tu kwenye jina. Mtu hata kama una jina vipi, lakini kama huna mziki siwezi kufanya kazi na wewe.
Okay.
Yeah.
Jux ameanza kitambo sana. Napata raha ukiwa na mimi at that time.
Mm.
Unajua Wakacha kina Samuel Kamikaze, lakini Jux mpaka leo yupo kwenye peak, kwenye mainstream.
Mm.
Ni vitu gani sometimes anavitumia ambavyo huenda kuna watu wengine wanashindwa kuvitumia, that's why wana drop, lakini Jux yuko pale kuanzia miaka ile mpaka leo.
Mm. Ni utofauti tu, kuwa tofauti, kuwa mbunifu, kutomuiga mtu mwingine anafanya nini, kuwa na discipline kwenye kazi yako, kuweka ubora.
Oh yeah. Oh yeah. True that.
Unajua sometimes ubora ku maintain, hata kama inakuwa inaumiza muda mwingine, lakini inabidi u maintain standard yako na status yako.
Oh yeah.
Yeah, so mimi kama msanii na brand yangu nilivyoitengeneza, bidhaa yangu mimi ni kazi. So najitahidi iwe na ubora wa kile kile kiasi ambacho mashabiki zangu wana deserve kuwa nacho.
Oh yeah.
So namshukuru Mungu, nashukuru mashabiki kwa kunisupport kwa sababu sio wote, mimi kuna watu nimeanza nao muda lakini sasa hivi hawasikiki na nini.
Oh yeah. Oh yeah. True that. Oh yeah.
So mimi namwamini Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru pia watu wote mnaonisupport, media, mashabiki zangu.
Oh yeah.
Na mimi ndio hicho kitu kinanifanya nifanye kazi kwa ubora na bila wa kushuka.
Oh yeah.
Tangu nilipoanza na najaribu kila siku kukua zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
Ndio hivyo vitu ambavyo maybe unaviweka pia kwenye brand yako ya African Boy. Maanake tumeona watu wengi sana wamekuwa wakianzisha brands lakini zina rise na kufa pia vile vile. Yako tunaona pia ina succeed kila siku, always inafanya poa.
Mm.
Watu wanakuwa blessed kuivaa, kuenjoy nayo sometimes. Tunajiuliza Jux anafanya nini brand yake inaenda, lakini kuna watu wengine wameanzisha brand hatuzioni mpaka leo.
Ni ubora tu wa brand, ubora wa brand yangu ninavyoitengeneza ni nguo ambayo hata mimi naweza nikaivaa.
Oh yeah.
Sio kwa sababu tu niuze nipate hela. So najaribu kuweka ubora kwenye kile ninachokifanya.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah. Nataka kufahamu jambo kutoka kwako Jux. Umeanza kitambo as you say, lakini mbali na kuanza kitambo, sasa hivi una mafanikio makubwa sana. Kuna challenge ulianzisha juzi kati hapa, tukaona bibie pia amekwea pipa mpaka Zanzibar kwenye ile chopa.
Mm.
Actually watu wakawa wanajiuliza kwa nini uliamua kuchagua dada tu pekee, why haikuwa kwa kijana wa kiume?
Kwa sababu yeye ndo alishinda. Yeye alishinda na alikuja na rafiki yake wa kiume. Alikuja na rafiki yake wa kiume kwa sababu nilisema inabidi challenge iwe mtu yoyote anaweza kuja na rafiki yake, na kama unaona hata alimchagua rafiki yake wa kiume. Ilitokea alishinda, alikuwa ni mtu.
Oh yeah.
Sasa sijajua, sababu nilikuwa naangalia washindi akatokea ni yeye.
Oh yeah.
Na tunataka tufanye tena nyingine, nini kuna vitu tena vikatokea, sikuweza kufanya, ilikuwa nje ya uwezo wangu.
Oh yeah. Okay.
But naamini kuna vitu vingine vinakuja.
Oh yeah.
It doesn't mean eti kwa sababu kashinda msichana nisimchague msichana, eti kwa sababu naogopa watu watasema. Kiukweli ali deserve na akashinda yeye.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
That's true. Hatufikiri siku moja kama Jux na African Boy kutengeneza record label ya kuwasaidia wasanii wengine chipukizi ambao wanaanza actually kwa kuwashika mkono, kwa sababu hata wewe pia ulishikwa mkono wakati unaanza.
Yeah, hicho ni kitu kipo. Hicho ni kitu kipo na iko kwenye plan kabisa.
Oh yeah.
Ni lazima kwa sababu siku zote lazima na mimi nifike sehemu kijiti nikitoe kwa mtu mwingine aweze kuendeleza na nini.
True that.
So ni plan ambazo zipo. Mkiwa tayari mtajua. Yeah, lakini hizo plan zipo.
Oh yeah. Zipo.
Yeah.
Anyway, sawa tumalize na hili ili uweze kwenda kupumzika. Kumekuwa kuna trend sana inafanyika Tanzania actually kwenye industry ama music industry, kwa maana ya kwamba ukija muziki fulani pendwa, wasanii wengi wanaibuka kuufanya. Ilikuja sound kutoka Nigeria watu wakafanya, ikaja sound kutoka South Africa kwa maana ya mapiano watu wamefanya tena, lakini hatumuoni Jux kufanya hizo ngoma na watu wengine pia. Ni kwamba Jux atamani kwenda na trend ya aina ya muziki ambao una trend kwa sasa hivi, au wakati mwingine na mipangilio yake tu anaipanga, by then anatamani watu waijue.
Ni mipangilio tu, mimi napenda muziki wote mzuri. Huwaga sina category ya muziki.
Oh yeah?
Yeah, so sound yoyote mzuri nitafanya. Na kama mimi naifeel.
Oh yeah?
Mimi sichukia mapiano, sichukii bongo flavor, sichukii taarab, sichukii, mimi napenda muziki, mimi napenda muziki mzuri.
Oh yeah? Okay.
So ikifika muda wake watu watasikia. So I think kwa sasa hivi aina ya nyimbo ambayo mimi nataka kuifanya na hizo nyimbo ninazozitoa ni bado labda sijafikia kufanya hivyo, lakini pia wasishangae hata nikifanya pia kwa sababu ni muziki.
True.
Mimi napenda muziki pia.
Kwenye album yetu tuna ngoma ya mapiano mule ndani.
Chochote kinaweza kutokea.
Ya social media kwa maana Instagram, Facebook na Twitter tunatumia Gold FM Tanzania. So keep listening.